Shabalala, kina Kapombe, wakina nani Agahoa sio nani wanasema Ahua. Hawa wachezaji wako vizuri, wako vizuri sana, lakini anatakiwa aongezee watu ambao wanaweza kumsaidia robo fainali na nusu fainali, wamsaidie. Lakini nje ya hapo hawa wataenda kule, hawezi kutufikisha mbali. Simba sio kwamba atawafikisha mbali, hawawezi kutufikisha mbali kama nchi. Simba anapocheza kule, maana yake akifanikiwa, anafanikiwa kama nchi, sio kama Simba. Ndio maana anasema atatufanikishia, atufanikishie vizuri huko, asajili vizuri.
Unadhani ni wapi Simba sasa waongeze watu?
Wa kuongeza maforward hana. Kiukweli kabisa Simba maforward hana, anatakiwa aangalie maforward zaidi. Alafu ameshapata namba 11 huyu mkongomani ambao amemnunua juzi huyu Mpanzu ameshampata, ni mzuri sana. Aangalie resho kama wale watu upande wa kulia atafute, na katikati aongeze kama wawili. Katikati maana yake katikati mbele, sizungumzii katikati pale kwa kina Ngoma. Yule Ngoma yuko vizuri, mimi sioni kama kuna tatizo sana pale katikati pale. Umeona? Simba nyuma yuko vizuri, hayuko vibaya sana. Japokuwa wanamlaumu yule beki yule, ni jambo la kawaida, Shemaloni ni jambo la kawaida. Lakini haswa sehemu ya kufunga ni tatizo Simba.
Aya, turudi sasa kwenye Yanga yako.
Naam.
Mmetembea sana na kalkuleta msimu huu. Yaani msimu huu mlikuwa mnahesabu sana vidole.
Ni kweli.
Yaani timu ilikuwa kama imeyumba lakini imerudi kwenye msingi sasa hivi. Tuzungumzie kwenye mechi ambayo kichana na mechi ya Al Hilal, kuna mechi hapa ya MC Alger ambayo ndio itakuwa ni mechi kwanza ya kuvutia kwa sababu ya itakuwa ni ya kutafuta mshindi.
Ni ubingwa mshindi.
Yaani kwa sababu atakayeshinda pale ndo atakaye kwenda. Yaani atakayeshinda, MC Alger anataka sare tu. Sare MC Alger amefuzu.
Sasa
Yanga anatakiwa ashinde goli kuanzia moja, goli aina ushindi wa aina yoyote. Unaizungumziaje sasa Yanga kuelekea mechi hii?
ni kweli kalkuleta kama jinsi tunavyoambiwa kwamba sisi ni wazee wa kalkuleta ni sahihi kabisa. Kwa sababu tulikuwa tunaendesha na roho zetu na nafsi. Nafsi jinsi ilivyokuwa napenda, sio uhalisia. Uhalisia ni kwamba ilikuwa tucheze, tuonyeshe mpira kwamba tumeshinda, ndo uhalisia. Kalkuleta ni kupenda, mioyo yetu ilikuwa napenda kwamba tukimfunga fulani na fulani afungwe na sisi tutakuwa tuko hivyo, hiyo ndo kalkuleta. Lakini Yanga kwa ile ambayo nilikuwa naijua mimi ilikuwa haina kalkuleta tena kwa jinsi ilivyofikia kwa mpira wake. Maana yake Yanga hii ambayo naiona sasa hivi, sehemu yoyote inapokwenda ndani ya Afrika inaweza kupata matokeo kwa uchezaji wake inavyocheza. Kwa misingi hiyo sasa nasema hivi, yule Mwarabu aje ajipange. Sina la kuwahukumu sana, nasema nina imani kwa uchezaji wa Yanga Afrika, kwa maana ya kwamba sio kwa sababu tu napenda Yanga ishinde, kisayansi, soka ni sayansi. Kwa wachezaji wa Yanga Afrika jinsi wanavyosakata mpira, wanavyosakata mpira, na maana kwamba wanapokuwa na mpira ile kasi wanayoenda nayo, wanaponyang'anya, wanapokuwa wamenyang'anywa mpira kule kwenda ukaba kwao, wanavyoenda kulishambulia goli la mpinzani. Na nilivyoangalia wale Waarabu hawana uwezo wa kuweza kumshinda Yanga Afrika, ila isipokuwa wanaweza kashinda kwa maana nyingine. Soka ndivyo lilivyo, ni kawaida kushinda kwa uwezo.
Ila kwa uwezo
Yanga ana uwezo, na ukitaka kuamini, narudia tena, nasema hivi, katika toka mechi hizi za makundi katika kundi la kina Yanga Afrika hili, toka walivyoingia na mechi zote za Yanga Afrika walizocheza, hakuna timu hata moja ambayo imeizidi Yanga Afrika kwa kila kitu, haipo kwa uchezaji ndani ya uwanja.
kwa uchezaji.
Pamoja na kufungwa kwake wote, ni kwamba kufungwa kwake, kufungwa anafungwa Yanga Afrika, position amewazidi, kupiga mipira ndani ya goli amewazidi, nje ya goli amewazidi, cross sijui nini amewazidi, kila kitu.
Lakini hizo ni mbinu. Ni mbinu.
Sio mbinu.
Kuna kwa mfano kama tuchukue mfano labda Real Madrid. Real Madrid wao huwa wanakuachia ucheze, wakipata mpira wanakimbia, wanakufunga. Na hizo ni mbinu pia.
Sasa hiyo hii timu ambayo tulicheza juzi na Yanga Africa, huyu Msudani ndo mbinu yake hiyo. Pamoja na mbinu yake hiyo aliyokuwa nayo ya ku overlap, ni kwamba anatumia mawinga zaidi kupiga counter attack, kupiga cross, lakini alifeli.
Counter attack.
Ujue kwamba hapo si Yanga alishajitafuta na akajipata. Kwa hiyo Yanga hii ninavyoiona mimi kwa macho yangu mimi na kwa akili zangu timamu ninavyoiona hii Yanga itafika mbali. Na ikipita hapo Ukweli ni kwamba atafika mbali sana. Otherwise nusu finali au finali kabisa Yanga Africa ninavyoiona mimi. Kwa sababu ni timu bora.
Na waongeze sehemu gani?
Yanga sioni sehemu ya kuongeza. Sioni sana sehemu ya kuongeza, isipokuwa sehemu ya kuongeza sana naweza kusema labda majeruhi. Majeruhi kwa huyu kwa Boka mara nyingi sana anakuwa spana mkononi, anaweza akacheza leo, kesho tukamwona kwamba anapinda pinda mguu lakini anaingia uwanjani. Kwa hiyo tuwe na tahadhari. Yanga hana pa kuboresha sana, ni kwamba tuwe na tahadhari ya hao watu kama wale upande wa kushoto, kwa sababu tayari kishaingia huyu kijana wetu ambayo ni anaupiga vizuri tu, lakini japokuwa hivyo kupwa kwa maji anaweza kapiga karidhisheni, baadaye tena akaenda kaharibu. Umeona? Kwa hiyo nasema upande wa Boka tunatakiwa tuongeze watu mahiri. Alafu upande wa kulia, maana yake namba 7, tunatakiwa tusajili mchezaji real namba 7. Real sio wale wa kuhamahama, wakina Nzengeli anaweza kaza 11 akasema hivi, mara anacheza Aziz Ki namba 11, mara anacheza Pacome, ama anacheza Mzize. Hatutaki kutufanya kitu kama hicho.
Mtafute mawinga pure kabisa.
Piwa kabisa. Umeona? Na namba 9 kama jinsi ulivyowapata hawa huyu vijana wetu hawa kina Nzengeli hawa. Nzengeli ni mtu wa Nzize.
Mzizi.
Nzize ni mtu wa kuhamahama sana. Tuangalie watu ambao ni pasee, ni kwamba wako pale. Ni timu ni kwamba wacheza kama kwa mfano kama huyu Mganda huyu ambao tunaye. Namba 6 ni 6 6 6 kweli kweli. 6 akiona akigundua kwamba sio kwamba anaambiwa na kocha kwamba Aucho kwamba nenda mbele timu au nenda nyuma kwa sababu timu ina nani, yeye mwenyewe anajitwin kwamba anaona kabisa kwamba hii timu sasa hivi inalemewa, sasa anarudi nyuma bila kuambia. Watu kama wale tunawahitaji, si mnanielewa?
Maanake hapo ni kipaji haswa.
Vipaji haswa. Kwa hiyo Yanga hapo
Unapata beki kama Jobu ambaye ni beki anajua majukumu yake.
Jobu kama Jobu, Jobu ni Jobu kweli, namba 4 namba 4, namba 5 namba 5 kweli.
Namba 4, namba 4. Sio kukumbushwa.
Sio wa kukumbushwa kumbushwa. Mara beki unakuta beki utakuta yuko kama namba 11 au namba 7. Ameshaacha huku nyuma mpaka wakina Jobu huku ndo wanapata shida, wanahangaika huku. Ndo tu.